Bismillahir Rahmanir Rahim. اختبار لدارسي دروس اللغة العربية الجزء الأول في مركز الإمام مقبل-رحمه الله. Kichwa cha habari kinasema ikhtibaru lidarisi, hivyo ndivyo sahihi, ikhtibaru lidarisi. Hapa imeandikwa ikhtibaru lidarisina. Sahihi ni hiyo nuni inatakiwa ifutwe. Hiyo nuni ni kama vile unavyoona tanwini. Tumesoma katika hukumu mojawapo ya tanwini ni kwamba tanwini inapokuwa kwenye jina ambalo ni mudhafun, basi tanwini haithibiti, itakuwa iondoke. Yani al-idhafa pamoja na tanwini ni vitu vile ambavyo visivyokusanyika, si ndio eh? Sasa vile vile kuna vitu ambavyo ni vinazingatiwa ni iwadhun ani tanwini, ni badala ya tanwini, kama vile hii nuni lidarisina. Hiyo nuni hapo tutakuja kusoma huko mbele inshallah, sawa eh? Hiyo nuni ni badala ya tanwini, hivyo basi inachukua baadhi ya hukumu za tanwini. Mojawapo ya hukumu inapoingia kwenye neno ambalo ni mudhafu, hiyo neno itakuwa ifutwe. Mfahamiana eh? Lakini katika uandishi ilithibitishwa. Baadaye niliposoma nikatambua kwamba kuna makosa. Hata kwenye grupu nadhani nilitoa tambii hiyo, ikhtibaru lidarisi durusi lughati al-arabiyya, hivyo ndio sahihi. Yani ikhtibaru, jaribio la wale wanaojifunza darasa mbalimbali za lugha ya Kiarabu juzuu ya kwanza katika markazi ya Imamu Muqbil, Allah mrehemu, yani Imamu Muqbil. Mfahamiana eh? Lidarisi durusi lugha al-arabiyya. Hiyo lamu ni lamu, ni ile lamu al-milk ambayo inakuwa ni harfu jar, ni herufi ya nini? Ya jar. Umefahamiana Musad? Anasema swali la kwanza, dha fil makani al-khali, dha fil makani al-khali fil jumal al-atiyati man'utan munasiba. Dha fil makani al-khali, weka katika eneo lililokuwa wazi, fil jumal al-atiyati, katika sentensi zinazofuata, man'utan munasiban, weka msifiwa anayeendana, yani anaendana na sentensi, kwa maana akiwekwa msifiwa hapo sentensi itakuwa imenyooka maana. Tumefahamiana? Manuutan nadhani mnamfahamu, ni msifiwa. Kuna nat na manuut, kuna sifa na msifiwa, sifa na mausufu. Kwa hiyo wewe unatakiwa katika swali hili la kwanza ambalo lina maswali matano au lina vipengele vitano, umtafute msifiwa umweke hapo, umjaze katika eneo lilokuwa wazi. Mfano mathalan Muhammadun. Muhammadun, watu wengi wamejaza Muhammadun rajulun karimun. Ndio, rajulun ni msifiwa. Umefahamiana eh? Rajulun ni msifiwa. Kwa hiyo Muhammadun rajulun karimun, Muhammad ni mtu mkarimu, ni mtu nini? Mkarimu, au ni mwanaume mkarimu, rajulun. Na siku zote wakati unamjaza msifiwa unatakiwa ulinde nini? Hukmu. Yani karim ni sifa ya msifiwa. Msifiwa hajatajwa, lakini sifa imeshatajwa. Na siku zote tumesoma kwamba as-sifa tatba'u al-mawsuf, sifa inamfuata nani? Msifiwa. Ukiangalia sifa hapa ni karim, karim ni nakira, vile vile msifiwa anatakiwa awe nini? Awe nakira. Kwa hiyo Muhammadun rajulun karimun, hii rajulun ni msifiwa, si ndio? Vile vile ni nini? Ni khabar. Ni khabar ya nani? Ya Muhammad. Kwa maana ni neno, ni jina ambalo linamtolea habari nani? Muhammad. Linamuelezea Muhammad ni nani? Muhammadun rajulun, Muhammad ni mwanaume, karimun, mkarimu. Tumefahamiana? As-sawahiliyatu, Kiswahili. As-sawahiliyatu, Kiswahili. Alafu pameachwa gepo, alafu jamila. Ina maana tunatakiwa tumtafute msifiwa. Kiswahili ni nini? As-sawahiliyatu lughatun jamilatun. Kuna wengine wameandika as-sawahiliyatu al-lughatu, Huwezi kuandika lugha tu, kwa sababu as-sawahilia ni mubtada, lugha ni khabar, na asili khabar inatakiwa iwe ni nakira, kama tulivyosoma khabar lazima iwe ni nakira, usimwekee al. As-sawahiliyatu lughatun, Kiswahili ni lugha, jamilatun, nzuri. Umefahamiana eh? Hiyo lugha ndio sifa, ndio msifiwa, afwan. Hiyo lugha, hilo neno ambalo umelitaja as-sawahiliyatu lughatun, ndio msifiwa mwenyewe, amesifiwa kwamba ni lugha nini? Nzuri. Umefahamiana mustadhi? Yaani vivi vyote mtu utakuwa ulinde kwamba huyu msifiwa ni kweli ni msifiwa, sifa yake ikoje? Sifa yake ni nakira, basi vile vile msifiwa anatakiwa awe nakira. Yaani kabla ya yote utakuwa uangalie kwanza, nimeambiwa nijaze msifiwa, ina maana sifa ipo, anayehitajika ni nani? Msifiwa. Sasa sifa yake ikoje? Je, ni nakira au ni maarifa? Cha kwanza kabisa, sifa yake ni nakira. Vile vile msifiwa atakuwa ni nini? Ni nakira, kwa sababu hivi ni vitu viwili ambavyo vinaendana. Yaani sifa ikiwa ni nakira, vile vile msifiwa anatakiwa awe nakira. Mfahamiana? Vile vile uangalie huyo msifiwa yuko sehemu gani? Je, ni mubtada au ni khabar au. Umefahamiana mustadhi? Au ni badal, inategemea. Qala al-usfuru, al-usfuru baywayu. Al-usfuru ta'irun saghirun. Faisalun, Faisal, alafu pameachwa gepu, shahirun. Faisal maarufu, unatakiwa utafute msifiwa hapa. Faisal unaweza ukasema rajulun shahirun, Faisal ni mwanaume maarufu, sawa, mashuhuri. Au ukasema Faisal tabibun shahirun, Faisal ni daktari mashuhuri. Faisal muhandisun shahirun, Faisal ni muhandisi mashuhuri. Wewe tafuta msifiwa ambaye anafaa kuwekwa hapo, ambaye msifiwa huyo lazima awe ni khabar. Umefahamiana? Al-usfuru tairun au ta'irun? Tairun au ta'irun? Ta'irun. Kwenye kitabu imekujaje? Al-usfuru ta'irun saghirun. Na tairun Na tairun Nini? Ni sawa. Kwa yote ni sawa. Al-usfuru ta'irun saghirun. Itakuja huko mbele inshallah, tutajua ni sawa au sio sawa. Al-usfuru ta'irun saghirun. Mbayuwayu ni ndege mdogo. Umefahamiana? Ta'ir ndege, saghirun mdogo. Anta kaslanu. Kaslan ni sifa. Haya, msifo yuko wapi? Anta, unasema anta rajulun kaslanu, anta tabibun kaslanu, anta muhandisun kaslanu, anta ghulamun kaslanu, anta. Utatafuta sifa yoyote ambayo msifiwa yoyote ambayo unaona analeta maana anapojazwa hilo eneo. Tumefahamiana? Tumefahamiana mustadhi? Na mtihani huu alhamdulillah ulikuwa mrahisi, ulikuwa hauumizi kichwa. Swali la pili anasema kawin jumalan mufidatan bil mal'i al faraghi fi ma yali. Unda, kawin, unda, jumalan, sentensi mbalimbali, mufidatan, zenye faida, bimal'i al faraghi fi ma yali, kwa kujaza gepu katika yale ambayo yanafuata, kwa kujaza eneo lilokuwa wazi katika yale ambayo yanafuata. Yaani wewe unachotakiwa uunde sentensi. Sawa? Kuna maneno yamewekwa kwenye sentensi, sasa wewe kamilisha uwekaji wa maneno, yale maneno yote ukiunganisha unapata sentensi yenye faida. Umefahamiana? Pameachwa gepu. Swali la kwanza anasema ameacha gepu hapo akasema albayt mughlaq. Albayt mughlaq.
Unaweza ukasema mathalan, mtu anaweza akasema hadha albaytu, hadha albaytu mughlaqun, hii nyumba, hii nyumba imefungwa. Hadha albaytu mughlaqun, kwa kuzingatia hadha ni ismu ishara. Tulisema ismu ishara inapokuja mbele yake jina ambalo lina al ni nini? Ni badali yake. Kwa hiyo inachukua hukumu ile ile ya hadha. Hadha ni mubtada na vile vile albaytu itakuwa ni mubtada, kwa maana zote zitakuwa zina dhamma mwishoni mwake. Hadha albaytu, hadha albaytu mughlaqun, inafaa kusema hii nyumba imefanyaje? Imefungwa. Au mtu akasema babul baiti mughlaqun, mlango wa nyumba umefanyaje? Umefungwa. Babul baiti, babul baiti, ukafanya mudhafu na mudhafu, mlango wa nini? Wa nyumba. Zote ni sentence sahihi, ni wewe tu mwenyewe uchague. Je, utasema hadha albaytu mughlaqun au babul baiti mughlaqun? Zote ni sentence nini? Sahihi. Tumefahamiana mustadhi? Yaani wewe unachotakiwa ukiweka neno ambalo, ukiweka neno ukaweka na shakli, maana ifahamike. Sentence iwe na nini? Na maana. Ana afu dash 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 almudarris. Ana naye anajaza ana ibnul mudarris, mimi ni kijana wa nani? Mtoto wa kiume wa mwalimu. Sawa, sentence imefahamika. Ana ibnul mudarrisi, ana ibnul mudarrisi. Namba 3 anasema dash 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 at-talib maksurun. Ni kama vile sentence ya kwanza. Unaweza kusema hadha at-talibu maksurun, huyu mwanafunzi amevunjika, kwa maana amevunjwa. Hivyo ameenda amevunjwa mguu, amevunjwa shingo, amevunjwa mkono. Sawa? Hadha at-talibu maksurun. Au inawezekana labda amevunjika moyo, yani mathalan amepatwa na msiba au amekata tamaa, amevunjika, kuna jambo alikuwa anatakiwa aliendee, moyo akakata tamaa. Sawa eh? Tumefahamiana eh? Maksuru bima almaanawiya, yani kuvunjika mtu kimaana, sio kuvunjika kabisa unaona mtu amevunjika, kuna kuvunjika kimaana, kwa maana kama vile mtu kukata tamaa. Tumefahamiana eh? Unaweza kusema hadha talibu maksurun, huyu ni mwanafunzi aliyevunjika kwa maana amekata tamaa. Tumefahamiana? Au ukasema mathalan maktabu talibi maksurun, meza ya mwanafunzi imefanyaje? Imevunjika. Tumefahamiana eh? Sawa sawa. Namba 4 anasema una dash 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 at-tabib qarib. Unaweza kusema baitu tabibi qaribun, nyumba ya mwalimu iko karibu. Nyumba ya mwalimu iko karibu. Baitu tabib, nyumba ya afwan, nyumba ya daktari iko karibu. Baitu tabibi qaribun. Au hadha tabibu qaribun, huyu daktari yuko karibu, kwa maana huenda mmekaa karibu karibu, si ndio? Ukasema hadha tabibu qaribun, huyu daktari yuko karibu, huenda mmesogeleana.
Kwa mwalimu, ukisema albaiti kwamba
Ukisema
albaiti tabibi karibu,
albaiti ni kosa.
kosa.
Albaiti tabibi qaribun, hapa sio sahihi. Useme baitu tabibi, sio albaiti, kwa sababu hiyo at-tabib ina al, si ndio? Na vile vile hiyo albaiti yako utakuwa kuiwekea al kama unakusudia mudhafu na mudhafu ilayhi. Baitu tabibi qaribun, nyumba ya daktari iko karibu. Umefahamiana? Alquranu Allahi, alquranu Allahi, ndio anasema alquranu kitabullahi, Qur'ani ni kitabu cha Allah. Alquranu kalamullahi, Qur'ani ni maneno ya Allah. Wewe unachotakiwa jaza nafasi Afu sentensi ikisomwa hiyo inaleta maana na vile vile udhibiti kwenye shakli. Namba tatu anasema swali la tatu, sahih at-tarkibati at-taliya, sahihisha at-tarkibati, uundaji mbalimbali unaofuata. Kwa maana huo uundaji hapa, huu uundaji wa sentensi zilizotajwa hapa umevurugwa, umekosewa kosewa. Wewe unachotakiwa sasa kuweka sahihi, kuweka kwenye mpangilio sahihi ambao unaendana na kanuni za lugha ya Kiarabu. Umefahamiana? Swali la kwanza au sentensi ya kwanza au uundaji wa kwanza anasema albabu maftuhatun. Hapa kuna vitu vimekosewa, wewe sasa unatakiwa urekebishe. Albabu maftuhatun, sawa eh? Yani albabu mlango, maftuhatun uko wazi au umefunguliwa, lakini ameuelezea kana kwamba albabu ni kitu cha nini? Cha kike. Yani albabu ni mubtada, maftuha ni nini? Ni khabar. Lakini khabari hii inaelezea kitu cha kike. Je, kweli mlango ni kitu cha kike au cha kiume? Cha kiume. Ina maana kuna kitu kimekosewa. Haifai kusema albabu maftuhatun. Tumefahamiana eh? Unachotakiwa wewe ni uondoe hii taa mwishoni ili kuonyesha kwamba huyu ambaye anaelezewa ni wa kiume sio wa kike. Albabu maftuhun. Utakuwa useme albabu maftuhun kwamba mlango uko wazi. Kosa lililojitokeza hapa ni nini? Ameweka taa mwishoni ambayo inajulisha kwamba yule anaelezewa ni wa kike, hali ya kuwa anaelezewa hapa ni wa kiume. Kwa hiyo tumesahihisha kwa kuondoa hii nini? Taa. Albabu maftuhun ndio sahihi. Sentensi ya pili au uundaji wa pili anasema Muhammadun ar-rasulu Allahi. Muhammadun ar-rasulu Allahi. Nadhani kosa hili mashallah liko wazi kabisa, maana tulishawahi kutolea mfano. Mtu alikuwa anaadhini akakosea, nikamwambia mmesikia, hebu niambieni kosa liko wapi hapo? Muhammadun ar-rasulu Allahi, sahihi ni nini hapa? Muhammadun Rasulullah. Unaondoa hii al. Kwa nini unaondoa al? Kwa sababu ya uegemezaji au kwa sababu rasul ni mudhafun, kwa sababu rasul nini? Mudhafun. Na siku zote tanwini nani al au tanwini havikusanyiki na mudhafun. Yani lazima uondoe. Mudhafun haekewi al wala nini? Wala tanwini. Yani mudhafun amekusanyika na mudhafun ilayhi, alafu unakusanya al na unaweka tanwini, ni makosa. Tumefahamiana eh? Yani kwenye mudhaf. Kwa hiyo sahihi ni Muhammadun Rasulullahi. Muhammad ni mjumbe wa Allah. Mjumbe wa Allah, mjumbe wa Allah. Huyu mjumbe ameegemezwa kwa nani? Kwa Allah. Kwa hiyo haifai kusema Muhammadun ar-Rasulu Allahi. Utakuwa ufute al, Muhammadun Rasulullahi. Uundaji wa tatu anasema alkitabu Zaidin kabirun. Alkitabu Zaidin kabirun. Kuna kitu kimekosewa nacho ni alkitabu Zaid. Lile ambalo limekosewa hapo juu ndio hili hili limekosewa hapa chini, kwamba mudhafun haekewi tanwini wala al. Alkitabu Zaidin, makusudio yake anataka kusema kitabu cha Zaid, lakini sasa mudhafun siku zote haekewi al wala tanwini. Hii al inatakiwa ifutwe, iwe kitabu Zaidin, kitabu cha Zaid kabiru ni kikubwa. Tumefahamiana mustadhi? Almadrasatuna kabiratun jidda, shule yetu au madrasa yetu ni kubwa sana. Kuna kitu amekifanya hapa, almadrasatuna, almadrasatuna, amekusanya vitu ambavyo vikusanyiki. Nini nacho? Nacho ni al. Al haingii kwenye mudhafun kwa sababu na hii ni dhamiri, nayo imesimama sehemu ya mudhafun ilayhi. Ilitakiwa madrasatuna, madrasa yetu sisi, madrasa yetu sisi. Tumeegemeza madrasa kwetu sisi, si ndio eh? Kwa hiyo hiyo al haina nafasi kwa sababu al madrasa, madrasa ni mudhafu, al inatakiwa ifutwe iwe ni madrasatuna kabiratun jidda, madrasa yetu sisi ni kubwa sana. Kwa hiyo sentensi hizi tatu zote kosa ni hili moja. Yaani huu uundaji wa pili, wa tatu na wa nne, kosa ni moja, kwamba sehemu ya mudhafun pamewekwa al, kitu ambacho kitakikani.
Namba 5 anasema masmuka, masmuka afu ismuna Zaidun. Masmuka, lipi jina lako wewe? Mfahamiana eh? Lipi jina lako wewe wa kiume? Hapo akasema ismuna, jina letu sisi, Zaidu ni Zaid. Hapo ni mambo ya dhamiri. Ameulizwa mtu mmoja. Mtu mmoja akiulizwa hawezi kusema ismuna kulingana na mustawa wetu, sawa? Yani mtu mmoja akiulizwa hawezi kusema ismuna kulingana na mustawa wetu. Tumefahamiana eh? Anachotakiwa kujibu ni ismi Zaidun, jina langu mimi ni Zaid. Tumefahamiana Musad? Ismi Zaidun, jina langu mimi ni Zaid. Wale ambao walikuwa wamekosea wasahihishe, kwa maana pale walipokosea warekebishe. Huu ndio ulikuwa mtihani wa kwanza, nao ulikuwa ni mtihani mwepesi sana. Ulikuwa ni mtihani mwepesi kwa wale ambao kwa uchache kabisa, wale ambao walikuwa wanafanya muraja, basi nadhani hakukuwa kuna ugumu wowote biidhnillah. Tumefahamiana Musadi?